Naitwa Mrakibu Msaidizi Azizi Kirondomara na toka Idara ya Uhamiaji Makao Makuu, kitengo cha uhusiano. Nimeshiriki kwenye mafunzo haya kama mwezeshaji, na mafunzo haya tunayaita kuwa ni mafunzo ya kuweza kuwasaidia kuwajengea uelewa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya mipaka kuhusu masuala mbalimbali ya kiuhamiaji pamoja na uhalifu uliopangwa unaovuka mipaka, transnational organized crime. Kimsingi ni mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa katika maeneo mbalimbali kwa zile jamii zilizoko mipakani kwa lengo la kuweza kuisaidia serikali katika ulinzi wa nchi. Tunaamini wananchi walioko kwenye maeneo hayo wakiweza kutoa ushirikiano kwa mamlaka za serikali katika kuzuia uhalifu, basi kazi ya kupiga vita uhalifu unaotokea mipakani itakuwa ni nyepesi ukilinganisha na kazi hiyo ikifanywa na vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Kimsingi kwa mkoa wa Kilimanjaro, hususani mpaka huu wa Tarakea ambako ndio tumekuja kuendesha mafunzo haya, tunaamini mafunzo haya yatakuwa ni nyenzo muhimu kwa makundi mbalimbali ya wananchi walioko kwenye jamii hii ambao tumewashirikisha. Tumeshirikisha watu kutoka makundi mbalimbali ya kijamii, kuna wawakilishi wa viongozi wa dini, tumewachagua watu wa bodaboda, tulikuwa na afisa tarafa, tulikuwa na maafisa wa ustawi wa jamii, lakini tulikuwa tuna mwalimu katika mafunzo haya. Tulikuwa na mgambo, tulikuwa na maofisa uhamiaji pamoja na polisi na makundi mengine ya jamii. Tumechukua wawakilishi kwenye jamii kwenye makundi tofauti tofauti ili waweze kutusaidia kufikisha elimu hii kwenye jamii zao au kwenye sehemu zao za kazi. Kwa hiyo tunaamini elimu tuliyotoa itakuwa ni nyenzo muhimu kwao na pia itaweza kutumika, wao watakuwa ni mabalozi wetu kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria kwenye mafunzo haya na wao wanaweza kuelimika, na mwisho wa siku sasa jamii inayoishi katika mpaka huu wa Tarakea na maeneo mengine ya mipaka itaweza kuhamasika na kuwa na uelewa kuhusu masuala ya uhalifu wa mipakani, na wao watakuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha wanazuia uhalifu ule.